Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Bisalama Mbaruk Khatibu, wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati hizo yaliyoandaliwa na wadau wa maendeleo Simoldo, amesema wajumbe hao ambao wamepatiwa mafunzo hayo watakuwa mabalozi wakuu kwa kufikisha ujumbe kwa jamii husika katika maeneo yao.
Kwamba hapa mtakuwa na mafunzo ambayo yatachukua siku 3, na mafunzo haya yatajikita kwenye kutambua na kuzipangia rasilimali mlizonazo, lakini pia kuweza kuweka kumbukumbu database za vijiji vyenu pamoja na mbinu bora za kilimo. Hivyo ni imani yangu kubwa kwamba mafunzo hayo yataleta tija na kuwafikia wanajamii walio vijijini ambapo huduma za jamii zinaendelea na zina changamoto.
Kwa upande wao washiriki waliopatiwa mafunzo hayo, ndugu Hassan Omar Ali kutoka shehia ya Kangagani pamoja na Latifa Saidi wakati kutoka shehia mjini Wengwe wameeleza namna ya mafunzo hayo waliopatiwa. Omar Haji Kombo kutoka shehia ya Majenzi Micheweni akiahidi kutoa elimu kwa jamii husika.
Samuel Yudom wamesaidia sana, tumepata mafunzo ambayo tuna imani mafunzo hayo yatatusaidia kwa kiwango kikubwa katika kuimarisha miradi yetu ya kilimo, miradi ya maji na mambo mengi ambayo tuliyapata hapa kwenye mafunzo hayo. Mafunzo ni mazuri na tumeyaelewa vya kutosha.
Kwa hiyo shida ya maji imetatuliwa kupitia huo mradi. Tunawashukuru SMU kwa kutuletea huo mradi, sababu tulikuwa na uhaba wa vyoo kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Na sisi kama sisi tumepata mafunzo haya, tutaenda kuyatoa katika jamii ili iwe ni funzo kuweza kuwafundisha wakina mama, wakina baba jinsi gani ya umuhimu wa haya mafunzo.
Mapema afisa mipango wa wilaya ya Wete ambaye pia ni mkufunzi katika mafunzo hayo, Bi Salma Saleh Hamadi, amewataka wajumbe wa kamati kuwa na utamaduni wa upandaji wa miti pindi wanapokata miti, huku akiwataka kudumisha usafi katika maeneo yao.
Jamani, wenzetu wamehifadhi sana mazingira. Kila chochoro unayopita unakuta miti ya kijani. Hichi ni kitu kimoja ambacho sisi tumejifunza. Baada ya kukata, tunatakiwa tufanye nini? Tupande miti. Korea ni sehemu ambayo ukipita utapenda maua ya kila rangi wamepanda katika bustani zao, barabarani, yani kila maeneo.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.